Mashabiki wa soka hususan wa klabu ambao unachezea watarajie nini? Watarajie msimu wa namna gani kwa Gift Mauya?
Of course msimu hautokuwa mwepesi, utakuwa mgumu kutokana na klabu yetu the way ambavyo tumefika au kwa level ambayo tumeionyesha kwa msimu huu. Kwa hiyo naamini kwa msimu ujao haitokuwa ligi nyepesi kwa upande wetu, itakuwa ngumu, lakini niwahakikishie tu kwamba sisi kama wachezaji tunajua ndo kazi yetu, kwa hiyo lazima tupambane ili kuweka heshima ya pale ambapo tumeishia, basi tuendelee napo. Lakini kikubwa zaidi waendelee kutusapoti sisi kama wachezaji wao na benchi la ufundi na uongozi wetu ili tuweze kuwa na afya njema, akili zetu zikae vizuri, miili yetu ikae vizuri, tukapate nafasi ya kuendelea kupambana, then tuendelee kuwapa furaha na mataji kwa ujumla. Kwa hiyo sitaki nijizungumzie mimi kama mimi, lakini nazungumzia timu kwa ujumla. Timu ukizungumzia na mimi mwenyewe nipo ndani. Kwa hiyo naamini nitakapokuwa na maandalizi mazuri timu, basi na mimi mwenyewe nitakuwa na maandalizi mazuri. Kwa hiyo tu niwahakikishie wasio na wasiwasi, focus yetu iko pale pale, tunataka tufanye kubwa zaidi ya pale ambapo tumeishia msimu uliopita.
Yes, umeizungumzia timu. Je, Gift Mauya ana wasiwasi kuelekea msimu ujao kutokana na kwamba kocha ni mpya?
Sina wasiwasi kwa sababu mchezaji unaishi katika mazingira yoyote yale. Ndio maana tunajaribu kutafuta nafasi hata za kutoka kwenda sehemu nyingine. Sidhani kama unatoka unaenda kumkuta mwalimu ambaye unamfahamu. Kwa maana unamkuta mwalimu mpya. Kwa hiyo itakuhitaji tu wewe mwenyewe umconvince mwalimu upambane ili aweze kukuamini na kukupa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi sina nafasi, sina wasiwasi wa aina yoyote. Niko vizuri na najiamini. Of course ni mchezaji ambaye najiamini. Kwa hiyo naamini tu nimwombe Mwenyezi Mungu niendelee kuwa na afya njema, nikapambane niweze kumshawishi mwalimu. Siku ya leo kwa jambo hili, of course ni faraja kubwa sana sisi kama viongozi wa Mwamnyeto Foundation. Lakini awali ya yote nipende tu kuwashukuru wakazi na wapenzi wa Morogoro. Kiukweli hatukuweza kudhani kama jambo linaweza kuwa kubwa kiasi hivi, lakini nadhani kwa upendo wao na ushirikiano wao kwetu sisi, nadhani ni upendo tu, nadhani umesababisha hili jambo kwa asilimia kubwa sana kiukweli kabisa kwenda vile ambavyo sisi tulitaka liende. Siwezi kuwa kutokuwapa fadhila zao wananchi, lakini pia na viongozi ambao wanaiendesha mkoa, mkuu wa mkoa wa Morogoro na Mheshimiwa mbunge Bwana Abudi. Kiukweli wametupa sapoti kubwa kuanzia tumeanza mpaka tunamaliza. Nadhani uliwaona na wenyewe walikuwepo wako uwanjani, mheshimiwa alishiriki katika kucheza. Kiukweli kabisa nichukue tu fursa hii, wamejaribu kutufanikishia jambo letu kwa asilimia kubwa sana. Na zaidi ya yote niseme tu kwamba jambo letu limefanikiwa kwa asilimia 100. Tokea tumeanza Tanga kwenye ndani ya pichi na baadaye kwenda kumaliza kwenye kituo. Lakini pia na leo ambao tumetamatisha kumaliza kwenye ndani ya uwanja, lakini kesho tunakwenda kumaliza katika vile vituo ambavyo tunaenda kutoa, tunaenda kurudisha uhalisia wetu sasa ambao tumesema kwamba tunarudisha katika jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo niseme tu jambo limefanikiwa kwa asilimia kubwa, japo changamoto zilikuwepo za hapa na pale, lakini ni za kawaida katika michezo. Nadhani hatukuanza vizuri. Nadhani uliona namna ambavyo tulidelay kwenye muda, ilitokana kutokana na sababu ambazo zilikuwa zinasababishwa na changamoto ndogo ndogo ambazo kiukweli Mwenyezi Mungu atusaidia na zimepush, zimekwenda vizuri na tumemaliza salama.
Yes, Gift, unawaahidi nini wa Tanzania, mashabiki wa soka na wana Morogoro kwamba kutakuwa na mwendelezo au kutokana na hizo changamoto pengine zimewakwamisha au mnafikiria tofauti siku za mbeleni?
Hapana, changamoto hazijatukwamisha kwamba tusifanye tamasha hili, lakini pia nataka nikukumbushe kitu kimoja tu kwamba Mwamnyeto Foundation hichi ni kituo kabisa ambacho kipo pale Dar es Salaam, Mwananyamala, na kinaendelea na shughuli zake za kila siku. Hili ni tamasha tu ambalo lilikuwa linazindua kituo kama ambavyo sisi wenyewe waasisi tunatokea, mmoja anatokea Tanga na mmoja Morogoro. Kwa hiyo that's why tukafanya katika msimu huu kumalizika, lakini hichi ni kituo ambacho kinaendelea na shughuli zake za kila siku. Zinaendelea kupambana na shughuli za kijamii kama kawaida. Kwa hiyo tu niwahakikishie Watanzania na watu wote wa Morogoro na sehemu zingine kwamba hili ni jambo ambalo tunalifanya katika kila msimu. Baada ya msimu kutamatika, basi tunafanya jambo kubwa kama hili. Whether Inaweza kawa ni mkoa fulani au mkoa huu, mkoa huu, lakini kwa sasa hivi tulianza na hii mikoa miwili kutokana na sisi wenyewe ndo tunakotokea, asili yetu ndipo tunakotokea. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwa ujumla, sisi ni Mwamnyeto Foundation. Ili tamasha halikomei hapa na haliwi tu kwa mwaka peke yake, linaendelea kwa sababu sisi tuna wataalamu pia wa kutoa elimu katika vituo hivi ambavyo vinakuwa na mwingiliano wa uhitaji. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwa ujumla kwamba hatuishii hapa, lipo katika kila msimu unapotamatika, lakini pia hili ni zoezi ambalo linaendelea kila siku. Wewe anaweza kashangaa kesho kutwa ukasikia watu wamekwenda sehemu fulani kwenda kusaidia, wamekwenda kuelimisha juu ya kitu fulani. Kwa hiyo niwatoe tu hofu, sisi tupo na tutaendelea kuwepo na jambo litaendelea kufanyika kama kawaida.